All right, we cross over from Kitui to Kakamega. Our reporter Violet Auma is on ground, actually not on ground, in hospital with one individual who's been shot, unfortunately, in those protests. And we're going to cross over now to find out details about that. And we'll join her in a while to look into that. In Nyamira and Kisii, matatu operators also paralyzed transport services in compliance with the national strike. Very few matatus were seen operating across the region, and in Kisii town, operators barricaded major entry points to the main stage and key roads, allowing only private vehicles to pass.
Mimi ni driver hapa Nyamira. Kile tumeona hakuna magari hapa barabara, hakuna usafiri, watu wameathirika, watu wamejaa, watu wametoka na mapikipiki mbali wamefika hapa. Naongea rais asikie, hiyo mafuta rudishe chini ndio tufanye kazi barabara.
Hii mafuta ameleta shida sana, hata hakuna magari tunapanda leo. Kupanda gari, kupata gari ni ngumu, hata kupanda gari ni pesa 200 kwenda town Kisii. Sasa ni shida sana hata kupata hiyo gari, na pikipiki iko juu sana kupanda. Sasa hatuoni kama tunahangaika namna gani, tunasumbuka sana hapa Nyamira, hata dunia mzima tunaona kama kuna shida. Sasa hatuoni kama tutasaidika namna gani. Sasa tunaomba hii Ruto atusaidie, mafuta akuje chini, ndio watu wataendelea kusafiri na vitu vingine virudi chini.
All right, and we go towards the rest of the country.